Nashukuru kwa tumecheza mechi. Mechi nilikuwa najua kama itakuwa ngumu kwa sababu tunafanana, ingawa wenzetu wametupita kidogo kwa pointi 2-3, lakini sote tuko watu ambao tuko chini. Kwa hiyo nilikuwa naamini hivyo mechi itakuwa ngumu sana, sababu kila mmoja alikuwa anataka asogee juu. Lakini yote yote namshukuru Mungu kwa tumeweza kupata pointi 3, at least na sisi kusogea kidogo katika hatua za mbio, at least kuondoka katika hizi nne ambazo ziko chini.
Mwalimu, benchi lako la ufundi linaonekana nidhamu ilikuwa chini leo, ni pressure tu ya mchezo ama ni kitu gani kimepelekea?
Amna, mimi nafikiri katika mabenchi yanaongoza kwa nidhamu basi moja la Black Sailors linaongoza kwa hivyo. Lakini mpira kama mpira, matokeo yanatokea kwa hivyo. Kupigwa red card mwalimu sio sababu kama labda ndio benchi haina nidhamu, hamna. Ni pressure mechi, mwalimu inamchukua, walimu wote tu wanapata kadi. Na tukirudi nyuma hapa, mimi nafikiria kama timu 3, 4, 5 imeziona mfululizo hapa zimepata red card. Kupemba hapa Unguja ligi hii. Kwa hiyo ni mmoja ya pati ya mchezo tu kwa mwalimu.
Maamuzi ya waamuzi mara nyingi ilikuwa hamuyakubali. Je, ni wako tofauti waamuzi na maamuzi wanayofanya kupitia sheria 17 au kuna lipi?
Sio kama maamuzi ilikuwa tuyakubali, maamuzi kwa tunakubali na maana mchezo mpaka umemaliza, lakini kasoro za mpira ni za kwa mwamuzi haziondoki daima, zitakuwapo tu. Kwa hiyo zinapotokea ndio inapotokea ile pressure, kwa sababu unapoona kitu, kwa sababu hata na sisi walimu pia tunasoma hizo sheria na wanatusomesha ni wao walimu wao. Kwa hiyo kinapotokezea kitu mwalimu anapokiona, kwa hiyo ukishauti ndio matokeo yake yanatokea ile red card, kwa sababu wenzetu hawataki kuambiwa. Kwa hiyo wewe unaposhauti basi anaona wewe unamfundisha, lakini kiukweli mapungufu anayo.
Black Sailors ni mechi yao ya kwanza kushinda kwa leo, labda mmejisikiaje na mnajipangaje kuelekea michezo iliyofuata?
Sisi tunasema kweli ni mechi yetu ya mwanzo kushinda, lakini tulijipanga kwa hivyo, kwa sababu tulitokea kuwa hatushindi, lakini tulikuja tukapata draw. Leo tumepata pointi 3. Mimi naamini tutaendelea tu na hatua hii, kwa sababu tulianza na 1, tumeingia kwenye 3, leo tuna pointi 5.
Tegemee kuwa gari limewaka tayari.
Sasa tunasema kila mchezo tunahitaji kupata pointi 3, na yoyote anokaa mbele tunahitajika sisi kumfunga kama, kwa sababu yumo ndani ya ligi. Kwa hiyo anakuwa ndani ya ligi yote ni mshindani wako. Kwa hiyo hakuna timu ambayo labda ukimfunga atakuwa na pointi 4, nyingine utakufunga atakuwa na pointi 1. Zote ni pointi 3 na zote tunazihitaji.
Una lipi la kuambia wana Black Sailors?
Ni timu yao, wasivunjike moyo, ni timu yao. Upepo tu ulipiga vibaya, lakini sasa heri mambo naona yanaanza kufunguka, basi waje kwenye timu yao wanaweza kusherehekea.
Nashukuru sana.
Asante.